Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza kusikitishwa na hatua ya serikali ya Denmark ya kuamua kufunga shughuli za ubalozi wake nchini Tanzania ifikapo mwaka 2024. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula ameeleza masikitiko ya serikali kufuatia hatua hiyo ya Denmark, hasa ikizingatiwa jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita za kufufua na kuimarisha diplomasia na uhusiano na nchi rafiki ikiwemo Denmark, kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, pamoja na kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria. Waziri Mulamula ameyasema hayo jijini Washington DC nchini Marekani wakati wa mazungumzo kwa njia ya mtandao na Flemming Moller, waziri wa ushirikiano wa maendeleo wa Denmark, kufuatia ombi la waziri huyo kuzungumza na Waziri Mulamula, ambapo kwa sasa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula yupo nchini Marekani kwa ziara ya kikazi. Kwenye mazungumzo hayo, Waziri Mulamula amemweleza Waziri Moller kwamba pamoja na hatua hiyo iliyochukuliwa na Denmark, ni matarajio ya Tanzania kuwa serikali ya Denmark itaendelea kushirikiana na Tanzania kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono ajenda za Tanzania katika Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na majukwaa mengine ya kimataifa. Kwa upande wake, Moller amesema kwamba haikuwa rahisi kufikia uamuzi huo ambao umetokana na vipaumbele vipya vya serikali ya Denmark kwenye ushirikiano wa maendeleo kama ilivyoainishwa kwenye mkakati wake mpya uitwao The World We Share. Kadhalika, waziri huyo amesema kwamba kutokana na Tanzania kufikia hatua nzuri ya maendeleo, Denmark imeamua sasa kufanya kazi kwa ukaribu na nchi tajwa ambazo ameeleza kwamba ndizo zenye uhitaji zaidi na kwamba hatua hiyo haimaanishi uhusiano na urafiki kati ya Denmark na Tanzania unakufa au kufifia. Mtazamaji, kwa undani zaidi wa taarifa hiyo endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.